Asante sana. Tuko Zanzibar kama ambavyo nimekuambia awali, na tupo kwenye mikutano ya shirika la forodha duniani ukanda wa mashariki na kusini mwa Afrika, ambapo vikao hivi vinafanyika hapa Zanzibar kuangalia mustakabali na mambo kadha wa kadha yanayohusiana na forodha. Sasa leo ninayo furaha kuzungumza na Miss Josephine Mnyasi, NDC Kenya, ambaye yeye ni mkurugenzi wa shirika la forodha duniani ukanda wa Afrika na Mashariki, ambaye anasimamia kwenye ukanda huu uwezeshwaji au Regional Office for Capacity Building, ambaye yuko hapa na kupitia uongozi wake ofisi hii inaendelea kuwa kiungo muhimu sana katika kujenga uwezo wa mamlaka za forodha katika ukanda huu, kuimarisha ushirikiano wa kikanda na kukuza matumizi ya teknolojia na kusaidia nchi wanachama kuhakikisha kuwa forodha ya kisasa au utendaji wa forodha wa kisasa zenye ufanisi wa kutosha na zinazowezesha biashara halali pamoja na kulinda jamii zetu. Niko naye hapa Miss Josephine Manyasi, karibu sana Zanzibar. How Do you feel for these few days that you've been here?
Asante sana.
Zanzibar, upepo wa Zanzibar unauonaje?
Wow. Zanzibar ni kuzuri sana. And Zanzibar is a very nice place. The weather is good. And for the few days I've been here, I feel like I'm home away from home.
Wow, that's nice.
Yes.
Kwa kipindi hiki cha siku mbili tatu ambazo tumekuwa na mkutano, maendeleo ya mkutano unayaonaje? Unasemaje?
Wow. Kwanza kabisa asante sana kutukaribisha. Asante sana kwa serikali ya Tanzania kupitia Tanzania Revenue Authority for hosting us. Imekuwa wakati mwema, wakati wa a lot of value addition kwa kazi zetu kama World Customs Organization East and Southern Africa. Tumekuwa na wakati mwema sana mikutano yetu, tumekuwa na discussions ambazo zitaenda kuongeza a lot of value kwa kazi zetu na regional development, regional cooperation inasonga mbele.
Asante sana. Miss Josephine, WCO ESA Regional Office for Capacity Building ina jukumu mojawapo la muhimu sana la kujenga uwezo wa mamlaka za forodha katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kusini. Sasa kwa mtazamo wako ni maeneo gani ya kimkakati, what are the strategic areas mnazoipa kipaumbele ili kusaidia nchi wanachama kuwa na mifumo ya forodha ya kisasa yenye ufanisi na inayoendana na mabadiliko ya kibiashara ya kimataifa?
The strategies that we have in place kama Regional Office for Capacity Building ya World Customs Organization ni kuhakikisha mataifa the 24 member countries za East and Southern Africa kwamba zimewezeshwa, the customs administrations zimewezeshwa kuweza kuweka mikakati na kuweza ku-establish strategies that are already established globally, the updates that are coming from World Customs Organization kuhakikisha kama region ya East and Southern Africa hatujaachwa nyuma in the direction the world is taking. Na kitu ya pili ni tumeweka mikakati ya kuendeleza biashara. We recognize kama customs and administrations, tuna support wanabiashara wetu, tuna support biashara za hii region na ni jukumu letu kama customs administration kuhakikisha tumesupport ama tumefanya ile tunaiita trade facilitation, ndipo tuweze kuwezesha wanabiashara ambao ni taxpayers wetu kufanya biashara zao bila kucheleweshwa. Kama wame import mizigo yao tuweze kuiclear Kwa haraka, ndio wasiweze kukuwa na hasara kwa sababu mizigo yao imesimamishwa ama imechukua muda during clearance kwa sababu hatuna processes. Tunahakikisha kwamba processes zetu zimekuwa zile za kufana, zile ambazo zinawezesha wanabiashara.
Na umezungumzia upande wa wafanyabiashara kuwezeshwa na kusaidia. Upande wa maafisa na nafasi gani kama sehemu ya kujenga uwezo, kuwajengea uwezo maafisa wa forodha?
Maafisa wa forodha, tuko na maafisa ambao ni wageni, wale new recruits. Au kwanza tunahakikisha tumewapatia ile basic training ya customs operations na wale maafisa ambao tumekuwa nao kwa muda, tunaendelea tukiwafanyia ile tunaiita refresher training ama new developments in customs operations, ndipo waweze kuwa up to date when it comes to implementation of strategies, zile the strategies that are already established and have been recommended by World Customs Organization.
Okay. Now, advancement of the technology. Teknolojia inakuwa kwa haraka sana. Namna gani kama ukanda na kama kwa muono wako kama nchi za Afrika Mashariki na Kusini tunaweza tuka adopt the AI, artificial intelligence na risk management, the data analytics, all that ili kuweza kupunguza na kusaidia pia kufanya hiyo trade facilitation?
Asante sana kwa that question. Technology imetuwezesha sana kuweza kufanya kazi yetu kama member states, kama customs administration. Wakati umepita ambao tulikuwa tunafungua mizigo ya wanabiashara, tunakagua mizigo physically. Saa hii tuko na technology ambayo ni non-intrusive equipment. Kwa jina ingine tunaiita scanners, ambayo zina scan mizigo ya wanabiashara na tunathibitisha kwamba yale ambayo wamefanya declaration inaambatana na ile mizigo Wame import.
Iliyopo.
Kwa hivyo tukipata hivyo kupitia hiyo technology tunahakikisha mzigo wa mwanabiashara umekuwa cleared na unaachiliwa kwa mwanabiashara. Kwa hivyo technology imesaidia sana. Pia tuko na ile custom systems ambazo zinatumika kuwezesha kuclear mzigo. Mwanabiashara akiimport mzigo anakuja anadeclare mzigo wake, na hiyo declaration inafikia customs officer, naye anaangalia kama declaration imefanywa vizuri na anapeana approval kama hakuna non-compliance yenye amedetect kwa hiyo declaration.
Asante sana. Kwa kumalizia malizia, labda swali moja kabla ya la mwisho kwamba umezungumzia hapa wafanyabiashara namna wanavyoweza kudeclare mizigo yao kabla haijafika, lakini kwenye inapopita kwenye skana kwamba kinachoonekana kwenye skana ndicho kilicho kuwa declared. Una wito gani kwa wafanyabiashara wa ukanda huu ili kuweza kushirikiana, kutoa ushirikiano wa dhati na maafisa wa mamlaka ili kuweza kurahisisha biashara zao?
My call to our taxpayers, my call to the traders ni kwamba waweze kufanya declarations zao kulingana na ile the laid down processes, ndipo tuweze pia kuwa na wakati rahisi kama customs administrations to kuclear mizigo yao bila delays. That is what I can, in short, what I can call compliance. Waweze kucomply. I am requesting them to comply with the procedures and standards that are already established. Na mahali hawaelewi what is supposed to be done, Hawaelewi ile process yenye inahitajika. I believe kila customs administration iko na section ambayo inaitwa taxpayer services, ambayo jukumu lake kubwa ni kuelimisha wanabiashara what is required. Kwa hivyo waweze kushirikiana karibu kwa karibu sana na taxpayer services ama customs administration, ndio waweze kuelimishwa the expectation, what is required, ndio waweze kushirikiana na customs na kufanya biashara bila delay.
Safi. Sasa swali langu la mwisho, mikutano kama hii ya kikanda ni muhimu sana, ina umuhimu mkubwa katika kujenga ushirikiano, kubadilishana uzoefu na kuweka vipaumbele vya kikanda vya pamoja. Sasa wewe kama mkurugenzi, unadhani ni matokeo gani muhimu yanayopaswa kuonekana baada ya mkutano huu kwa mwananchi wa kawaida kabisa anayetutazama, ambaye yupo kijijini kule anatutazama anasema okay, wamekutana Zanzibar. Sasa sisi kama wananchi wa kawaida tunapata faida gani? Labda matokeo yanayotokana na mikutano kama hii kwa mwananchi wa kawaida.
Ya kwanza kabisa ni the expected outcome ni improved relationship between customs administration na wanabiashara ama wenye nchi, public, the public, that our citizens, kwa sababu sasa tumekuja kama region, 24 member countries ambao tumekuja kushirikiana na Tanzania Revenue Authority. Ya pili ni processes along our borders. Wakati tunashirikiana kama mataifa ambayo tuna which border each other, ni kwamba inamaanisha wakati au wanabiashara sasa wakati wanavuka kutoka nchi moja kwenda ingine, biashara zao ama bidhaa zao zinapokelewa kwa hiyo nchi ingine, kwa sababu tunajua hii mizigo inatoka nchi moja ambayo tunashirikiana nayo. Kwa hivyo we expect fast clearance of goods ya wananchi. Tuna expect improved relationship na customs officers. Yes.
Asante sana. Ninazungumza na Miss Josephine Manyasi ambaye yeye ni mkurugenzi wa kituo pale Kenya ambaye anashughulika na capacity building, na hapa niko sehemu kubwa sana ya maandalizi ya mkutano huu ambao kimsingi unaleta pamoja nchi 24 ambazo ni wanachama wa shirika la forodha duniani katika kujadili mambo mbalimbali ya kuwezesha biashara, ya kuwezesha kutoka nchi moja kwenda nyingine. Pale kwenye mpaka ni kama daraja la kutoka nchi moja kwenda nyingine. Kwa hiyo lazima kuwe kuna mazingira wezeshi ya kusababisha kwamba kila nchi na kila mfanyabiashara hapati changamoto mbalimbali. Nimezungumzia masuala hayo ya kuwa embrace technology kwa nchi zote ili kurahisisha upitishaji wa mizigo kwenye mipaka yetu na wafanyabiashara waweze kufanya biashara zao kwa urahisi, na hii ndiyo itasababisha kukua kwa uchumi wa nchi zetu. Mimi ni kushukuru sana Director kwa muda wako, lakini pia karibu sana Tanzania, karibu Zanzibar, endelea kuenjoy marashi ya Zanzibar na upepo mzuri wa Zanzibar.
Asante. Asante, asante sana.
Asante sana, nakushukuru sana.
Asante nawashukuru.